10.
Wakati takwimu zikionyesha kuwa vijana 30,000 wameathirika na dawa za kulevya mkoa wa Dar es Salaam, kati ya asilimia 30 ni wanaojidunga sindano ambao wako hatarini kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Rai imetolewa kwa vijana kujiepusha na matumizi ya dawa kutokana na madhara yake kwa afya zao, jamii na taifa. Beatrice Eric ana taarifa zaidi.
Katika kukabiliana na tatizo hilo, serikali imeshauriwa kuelekeza nguvu kubwa katika kuimarisha vituo vinavyotunza vijana walioathirika na dawa za kulevya vijulikanavyo kama Sober House, ambavyo vimekuwa vikiwasaidia vijana hao kubadilika kifikra na kivitendo, ambao wameamua kuachana na matumizi ya dawa hizo. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam na afisa mawasiliano Baraza la Maendeleo ya Jamii Tanzania TACOSODE Saidi Juma wakati wa maadhimisho ya kudhibiti dawa za kulevya duniani, ambapo ametumia siku hiyo kufanya usafi katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa kushirikiana na vijana wanaopata huduma ya methadone, ambapo amesema licha ya Tanzania kutoadhimisha siku hiyo kitaifa, wao wameamua kuiadhimisha kwa kutembelea wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kutokana na matumizi ya dawa hizo.
Support, don't punish. Itakuwa ni mantiki ya ajabu kwa serikali kumhukumu mtumiaji wa madawa ya kulevya miaka 30 au 40 kwa kete moja kuliko kutafuta jinsi ama nafasi ya kuweza kumsaidia ama kumchukua kumpeleka kwenye vituo vya afya ama hizi nyumba za kuendelea kupata nafuu, kumsaidia kiafya. Na zaidi nguvu inaonekana kubwa kwa hawa watu. Sometimes wanawafuata hadi kwenye maskani zao wakiwa wamelala usiku, wanawakamata. Vipi kwa hawa ambao wanayaingiza madawa na kuyauza?
Tafiti nyingi zinaonyesha, nchi nyingi zimeonyesha kwamba sheria kali zikiwekwa bado hazitatui tatizo. Lakini pia ukiweka sheria, ukisema vita dhidi ya dawa za kulevya, bado unapambana na vita na mtumiaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo unakuwa umsaidii bali unamuumiza. Kwa hiyo tuangalie namna gani sasa ya kuweza kufikia njia ya kuweza kumsaidia, sio kumwadhibu.
Nasoro Hussein ni mmoja waliokuwa wakitumia dawa za kulevya ambaye ameiomba serikali kushirikiana na kitengo cha utoaji dawa za methadone kwa walioathirika na utumiaji wa dawa hizo kwa kuimarisha zaidi, kwani tangu kianzishwe kimewabadilisha vijana wengi ambao sasa wanakubalika katika jamii.
Mimi nimepelekwa methadone nikiwa nimebebwa, niko hoi zofu la hali kwa ajili ya kupigwa na raia. Lakini huku kupigwa kwa raia kunatokana na nini? Na dawa za kulevya. Uwezo mdogo, matumizi makubwa. Sasa imeenda imenikuta kwamba nimekuwa mwizi. Katika ule wizi naanza kuiba vitu vya watu, nikapigwa kama unavyoona mwandishi habari. Unaona? Vyuma vipo humu, huku kuna vyuma. Sasa unafikiria kwa uchungu kwamba hii dawa imetusaidia na bado inawasaidia wengine, na kuna wengine bado wapo wanahitaji kuingia kwenye huu mradi.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.